Uongozi wa Simba umesema kwamba unasononeshwa na majeruhi ya mara kwa mara ya mshambuliaji wake Aubin Kramo ambaye aliumia tena juzi Jumamosi Septemba 9 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC uwanja wa Mo Arena kule Bunju. Kwenye mchezo huo nyota huyo aliyejiunga na Simba msimu huu akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast alifunga moja ya mabao katika ushindi wa timu hiyo wa mabao 6-0. Hii ni mara ya tatu kwa Kramo mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu kuumia tangu amejiunga na klabu hiyo, hali inayowasononesha viongozi wa timu hiyo. Kramo aliumia wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Big Stars na kukosa mashindano yote, ambapo Simba walitoa ubingwa huo kwa kuwafunga watani zao Young Africans kwa mikwaju ya penalty 3-1 baada ya sare ya bila kufungana ndani ya dakika ya 90 za mchezo huo. Nyota huyo aliumia tena wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar na kufanya aukose mchezo huo na mchezo mwingine wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji. Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba wao kama viongozi wanasononeshwa na kuumia mara kwa mara kwa nyota wao huyo na kuongeza kuwa Jumatatu ya Septemba 11 wataenda kumfanyia uchunguzi wa afya hospitali ya rufaa ambayo ni jana kule Muhimbili. Kiukweli kuumia mara kwa mara kwa Kramo kama viongozi unatuumiza sana. Ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ameumia wakati akianza kuonyesha mchango wake kwenye timu yetu. Amefunga kwenye mechi zote tatu za kirafiki tulizocheza wakati huu na ni ishara ya kwamba alikuwa tayari ameanza kuimarika na kutegemewa na timu yetu kwenye mechi za kimashindano dhidi ya Power Dynamos ya Zambia na Al Ahly katika African Super League, amesema Ahmed Ally kwa masikitiko makubwa. Alipoulizwa kama nyota huyo anaweza kukosa mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Power Dynamos Jumamosi inayokuja na ule wa African Super League dhidi ya Al Ahly, Ahmed Ally amesema kwamba atajua hilo baada ya kufanyiwa uchunguzi wa afya yake Muhimbili siku ya Jumatatu. Kwa hiyo bado tunasubiri, kwa sababu siku yenyewe ilikuwa ni jana, tunasubiri tuone majibu yake yatakuwa vipi. Hii ni Bongopods.